Jameni, sasa tumefika kwa sura ya tano. Kumbuka ninakutajia muhtasari sura kwa sura katika riwaya ya Nguu za Jadi, kitabu ambacho ni maarufu sana nchini kufikia leo. Sura ya tano inaanza hivi, ukurasa wa 117. Nchi ilikuwa ikijitayarishia uteuzi wa viongozi. Nchi ilikuwa ikijitayarisha kwa uteuzi wa viongozi. Ni wakati huo ambapo izara nyingine ilimkumba Sagilu. Alikuwa akipoteza umaarufu wake, akasalia benki tu ya wale waliokuwa na uhitaji wa pesa. Mwanawe aliyeitwa Mashauri alikuwa mtaalamu aliyesomea taaluma ya usanifu majengo ughaibuni. Baada ya kuhitimu, alirejea nchini. Mtemi akamwajiri kama mtaalamu mkuu wa usanifu majengo jijini Taria. Huyu ndiye aliyesimamia ujenzi wa majengo yote ya mji. Alikuwa na uwezo pia wa kuamuru ubomoaji wa majengo yaliyojengwa kwa njia isiyo salama. Hata majengo yasiyojengwa kwa njia halali yaliporomoshwa chini. Hivyo, kwa mpigo wa kalamu yake tu, majengo makubwa ya kifahari yaliangushwa mara moja. Hiyo ni aya ya kwanza ukurasa wa 117 sura ya tano riwaya Nguu za Jadi. Ehe, mengi tu, mengi tu. Tutamwona Cheia hapa sasa. Cheia tutampatana naye katika sura hii ya tano. Kumbuka Cheia ni nani? Cheia ni mpenzi eh? Ehe. Mpenzi wa Mashauri. Ndio tunaambiwa hapa. Mashauri alikuwa amemposa binti mmoja hapo mjini kwa jina Cheia. Yule tu Cheia alikuwa mpenzi wa Mashauri. Wacha twende ukurasa wa 119. I say, wanjua nimewaona wapi leo? Katika hoteli ya Saturn. Wameshikana mikono kwa njia ambayo imenifanya nikutafute. Ngoswe alimweleza. Ngoswe alimweleza nani? Ngoswe alikuwa na nani hapo? Eh? Onyesha kwamba umekielewa kitabu wewe. Nikiuliza swali unajibu. Ehe, sogea katika ukurasa wa 110 na samahani 121 hapo. Aya ya mwisho. No, no. Sio hivyo unavyofikiria. Listen son. Sagilu alijaribu kumweleza lakini Mashauri hakutaka kabisa kumsikiliza. Walikuwa wanazungumzia nini hapo eh? Kurasa 123 hapo. Ehe. Nilikwambia nini? Fungua macho kaka, utazame ulimwengu vizuri. Mbona unaishi jana na babako aishi leo? Hehe. Ngoswe aliendelea kumcheka Mashauri alipomwona jinsi alivyogumiwa. Hmm? Sasa umeamini au sivyo? Don't joke with some of these .com girls, my friend. Their thirst for money is unquenchable. Hmm? Aliendelea kung'ing'iza, kung'ing'iza. Mashauri aliketi na kushusha pumzi. Kwa utaratibu alitamka, Ngoswe, sina baba tena duniani. Nimemwondoa mzee yule katika fikra zangu na katika uhai wangu. Sitaki chochote kutoka kwake wala sitaki hata kumwona. Kwa sababu gani? Hmm? Kwa sababu gani? Baba alichukua mpenzi wa mwanawe. Hey. Eh?
Huyu msichana ambaye anapendwa na Mashauri amependwa tena na babake, ambapo babake anaitwa nani? He? Huyu baba amechukua mpenzi wa mwanawe na ni vibaya sana, amemchukua Cheia na Cheia ni mpenzi wa mwanawe Mashauri. Sasa imekuwaje? Uozo wa jamii, uozo wa maadili ndio huo. Maudhui makuu hapa katika sura ya 4. Uozo wa maadili, yaani Cheia sasa amenyakuliwa na baba ya mpenzi wake. Hebu nikukimbize moja kwa moja kwa sura ya 5 muktasari. Anayezungumziwa sana hapa ni Mashauri. Mashauri ambaye ni mwanawe, mpenziwe. Aha. Hebu tusikize. Mashauri ni mtoto wa Sagilu. Yaani sasa Cheia amechukuliwa na Sagilu na alikuwa mpenzi wa Mashauri ambaye ni mwanawe Sagilu. Mashauri ni mtoto wa Sagilu ambaye amesomea taaluma ya majengo. Mashauri alikuwa na mpenzi aliyeitwa Cheia ambaye alisomea uuguzi na alikuwa yatima. Huyu Cheia alikuwa yatima. Mashauri alimnunulia gari na kumkodishia nyumba mtaa wa Majuu huyu Cheia. Ngoswe sasa anamletea hadithi, anamwarifu Ngoswe, anamwarifu Mashauri kuwa kuna uhusiano baina ya Cheia mpenziwe na Sagilu ambaye ni babake. Mashauri alipowafumania Cheia na Sagilu, hey, Cheia alitoroka. Naye Mashauri akamkana babake, akasema si babake tena. Ngoswe alikuwa akiuza dawa za kulevya na kuekeza pesa hizo katika majumba ya starehe na anasa. Mashauri alifululiza kwa Lonare na kumweleza matatizo yake huku akimwambia jinsi Sagilu na Mtemi walivyotumia kumfilisha. Akimwambia tu walivyo na mipango ya kufanya nini, kumtesa zaidi yeye. Sauni anamshuku Mashauri kuwa anatumiwa na babake, ila Lonare anamwamini. Mashauri alijisajili kama mwanachama wa ushirika na kuhamia mtaa wa Majengo. Mtemi alimfuta kazi Mashauri na Sagilu akampokonya mali aliyokuwa amemrithisha. Mtemi aliwapa wafuasi wake pesa kuvuruga zoezi la upigaji kura katika vituo vya Lonare. Ngoswe alipinga mpango huo na kuondoka kwenye kikao. Chifu Mshabaha anamtenga Mangwasha katika shughuli za ofisi na kumdhalilisha mbele ya wageni. Mangwasha anaunda vikundi vya wanawake kumpigia debe Lonare. Lombo ambaye ni mwanawe Lonare anakuja kumsaidia katika kampeni. Sagilu anaenda kuongea na Ngoswe anayemdhalilisha na Mashauri kumkana. Mangwasha anaachishwa kazi huku akiamua kumpigia Lonare kampeni akihurumia mtoto wa kiume. Mbungulu anamwarifu Mangwasha kuwa eneo la anasa lililomilikiwa na Sihaba aliyewaajiri wasichana wadogo wana wavamia na kufunga eneo hilo. Sagilu alishikwa na wazimu miezi 4 kabla ya uchaguzi. Mkewe Sagilu anamtoroka. Nanzia aliyekuwa akimiliki Skyline Mall kinyume na sheria anapoteza jengo hilo na anapatwa na ugonjwa wa kuchanganyikiwa. Lombo anamshauri Mashauri kumtibu babake ambaye baada ya kupona anaomba msamaha. Chifu anafutwa kazi kwa kutomsaidia Mtemi. Wananchi wanamfukuza Cheia anayetumiwa kumtilia sumu Lonare. Nanzia anamfichulia Ngoswe siri kwamba babake ni Sagilu na baadaye anaaga dunia. Asubuhi moja Mangwasha anasikia akitajwa.